Karibuni sana enyi wanafunzi wapendwa, mahali popote mnaponitegea sikio, liwe la kushoto ama la kulia. Leo hii ni siku tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, ili tuweze kufunzana na kujuzana mengi kuhusiana na somo hili ambalo ni Kiswahili. Kumbukeni ya kwamba Kiswahili ni lugha ambayo inazidi kukua na kunawiri kwa kasi sana. Basi leo hii nimefanikiwa kuipata nakala ya mtihani uliofanywa na shule ya Hospital Hill, makala ya katikati ya muhula huu wa kwanza. Na nilipokuwa nakagua karatasi za wanafunzi, nimeona kuna ile hali ya kizungumkuti, hususani katika sehemu ile ambayo tunaita fungu kate na pia sehemu ya sarufi. Na ndiposa nikaamua moja kwa moja niweze kupitia sehemu hizo mbili ili niweze kuonyesha wanafunzi wangu mahali popote, na si Hospital Hill tu, si Kenya tu, si katika nchi za Afrika Mashariki ambako Kiswahili kinazungumzwa kwa wingi, bali kule maeneo ya maziwa makuu, DRC na Congo, na kule Rwanda na ndugu zetu wa kutoka Burundi ambako kwa hivi sasa Kiswahili kinaanza kukita mizizi kule. Kongoleni sana, hongereni sana ndugu zetu wa kutoka maeneo haya ya maziwa makuu, maeneo ya ziwa letu hapa. Na bila shaka na waomba mkaribie karibu na redio zenyu, runinga zenyu, ili niweze kutupitia moja kwa moja. Ama kweli ningependa nianze na kile kifungu kate wazungu wanakiita broken passage. Na katika kifungu kate ambacho kilikuwa kimepewa wanafunzi wangu wa grade ya 5, ni lazima kwanza ufuate taratibu zinazofaa unapoyashughulikia maswali ya kifungu kate. Hatua ya kwanza, kisome kile kifungu moja kwa moja huku ukiacha zile viasho ili uweze kupata maudhui. Je, kifungu kinazungumzia kuhusu nini? Ni mvua ya zangarika? Ni msimu wa kiangazi? Ni mahafala ambayo yalikuwa yanafanyika mahali? Ama kinazungumza nini kwa ujumla? Kwa hivyo nikiangazia hiki chetu leo, utaona ya kwamba kilikuwa kinaanza kwa kusema ukitaka pengo biashara sharti uwe na pengo, yaani pesa za kununua vitu vinavyohitaji ili kuanza. Aidha, ni jambo pengo kuchunguza aina ya biashara, angalau uwe na ufahamu kuhusu biashara pengo. Maisha, pengo. Na pale kuna kituo. Maishani pengo, binadamu anahitaji pesa ili kutimiza mahitaji ya kimsingi na kujipatia riziki. Mwisho wa kifungu. Na pia sasa pale tumeona ya kwamba kifungu chenyewe maudhui yake ni kuanzisha biashara. Kinazungumzia, je, unapotaka kuanzisha biashara lazima kwanza ujiandae vipi na kadhalika. Na ningeomba enyi wanafunzi, mnapojibu maswali ya fungu kate, ukipata pengo la kwanza, ukipata jibu la pengo la kwanza, lijaze pale na uanze kusoma kutoka mwanzo ili uweze kupata ule mtiririko. Kwa mfano, ukitaka pengo, ulikuwa kumepewa majibu manne pale: kuanziwa, kuanzisha, kwanza, kuanzisha. Kwa hivyo jibu pale lilikuwa ni kuanzisha. Ukitaka kuanzisha biashara sharti uwe na, yaani pesa za kununua vitu vinavyohitaji ili kuanza hiyo biashara. Swali hili lilikuwa swali la kutahiniwa msamiati. Maanake pale ulipewa mkopo, ushuru, faida, mtaji. Ulikuwa wewe kama mwanafunzi uelewe, je, mtu anapoanza biashara, zile pesa za kwanza, zile pesa ambazo anastahili kuwa nazo ndiposa aweze kuanzisha hiyo biashara zinaitwaje? Na ndio naona moja kwa moja jibu sahihi lilikuwa ni mtaji. Wazungu wanaita capital, initial capital money. Capital, you should have that capital. Lazima uwe na hizo pesa za kuanzisha biashara. Kwa hiyo kifungu kinaendelea kusema ukitaka kuanzisha biashara sharti uwe na mtaji, Yaani pesa za kununua vitu unavyohitaji ili kuanza biashara hiyo. Aidha, ni jambo zuri. Tunasema jambo zuri, sio nzuri, la hasha. Maanake jambo liko katika ngeli ya li ya. Jambo li, mambo ya. Na ni lazima utumie sifa zuri, zuri bila na. Kwa hivyo, aidha ni jambo zuri kuchunguza aina ya biashara angalau uwe na fahamu kuhusu biashara yenyewe. Matumizi ya kifumishi enyewe. Tunasema biashara yenyewe, mtu mwenyewe, kiti chenyewe. Lakini tukija katika biashara, kumbuka utatumia kifumishi cha pekee yenyewe, biashara yenyewe. Kitukomo. Maishani hapa ulikuwa unatainiwa alama ya kuakifisha, na bila shaka kilikuwa ni kipumuo. Maishani kipumuo, binadamu anahitaji pesa ili kutimiza mahitaji ya kimsingi na kujipatia riziki. Kwa hivyo, hewe mwanafunzi wa grade ya 5 ambaye unatazama ukiwa pale ulipo, unaona ya kwamba kifungu hiki kilikuwa kinahitaji tu utumie akili kidogo na maarifa kidogo ili uweze kuyapata maswali yote. Hebu sasa tuende kutoka swali la 21 hadi 30, na ambayo ilikuwa ni sehemu ya maswali mseto. Swali la kwanza lilihusiana na namna ya kuyatafuta maneno katika kamusi. Na tulisema ya kwamba nomino katika kamusi zimepangwa kufuatilia ama kufungamana na alfabeti. Kwa mfano, endapo nomino imeanza na herufi H, ni lazima kama ibada uitafute mwanzoni wa kamusi, manake A ndio inakuja pale, A B C. Na endapo nomino inaanza na Z, utaitafuta mwishoni mwa kamusi. Na kwa hivyo zile nomino zilikuwa zimepeanwa hapa, alikuwa swali changamoto sana. Kulikuwa na mpishi, kulikuwa na tangawizi, kulikuwa na jokofu na kulikuwa na biriani. Kwa hivyo bila kuharibu wakati, utaona ya kwamba swali hili lilikuwa mswaki. Maana ukiangalia katika alfabeti ya Kiswahili utaona ba ndio inakuja kwanza, inafuatiliwa na jokofu, ile ba, alafu J ile ya jokofu, alafu tunaenda M katika nomino mpishi, na neno la mwisho kulipata katika kamusi itakuwa ni tangawizi, kwa sababu T ndio inakuja pale mwisho. Kwa hivyo kuna B, J, M, T, na jibu sahihi lilikuwa hilo. Tukienda katika swali la 22, chagua nomino iliyo tofauti na nyingine. Wazungu wanasema choose the odd man out.
Moja kwa moja nikichambua hapa.
Neno Mei ni mfano wa nomino ya pekee, majina ya miezi. Nomino mito ni wingi wa mto, na bila shaka nomino hii ni mfano wa nomino za kawaida, majina ya vitu vya kawaida. Nomino nyota ni mfano, nomino Kiswahili samahani, ni mfano wa nomino ya pekee kwa sababu Kiswahili ni jina la mojawapo ya masomo ambayo tunasoma shuleni. Na mwisho da, ziwa Nakuru ni nomino ya pekee. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni jina la ziwa, mojawapo ya maziwa ambayo yanapatikana katika bonde la Ufa. Kwa hivyo ile nomino ambayo haikustahili, ile nomino ambayo ni tofauti na nyingine ilikuwa ni mito. Kwa sababu gani? Iko katika ni mfano wa nomino ya kawaida. Zile zingine zote ni nomino za pekee. Swali lililofuata ni sentensi gani iliyotumia nomino dhania? Nomino dhania huwachanganya sana wanafunzi wengi. Nomino dhania ni mfano wengine wa mifano ya nomino. Nomino dhahania ni nomino ambazo hutaja vitu ambavyo haviwezi vikashikika na huwezi ukaviona, lakini unaweza ukafikiria vinakuwepo. Mifano ya nomino za dhania ni kama vile wema, ubaya, uzuri, ukarimu, uchangamfu, vitu ambavyo huwezi ukashika, vitu ambavyo huwezi ukaelezea vinakaaje, lakini unaweza ukaangalia mtu ukasema huyu ni mtu mwenye ukarimu, huyu ni mtu mwenye upendo, huyu ni mtu mwenye ufisadi na kadhalika. Kwa hivyo ukiangalia yale maswali, sentensi ambazo zilikuwa zimepeanwa ni sentensi ya kwanza, nchi yetu ina upendo na umoja. Nchi yetu ina upendo na umoja.
Moja kwa moja hilo ndilo lilikuwa jibu sahihi kwa sababu ya upendo. Upendo ni mfano wa nomino ya dhania. Ukiangalia zile sentensi zingine, wanamuziki walitumbuiza wageni, hamna pale. Ukiangalia cha maji yote yamemwagika, hamna pia. Na pia mwisho, kutembea kwingi ni kuona mengi. Hiyo ni methali. Kwa hivyo jibu sahihi lilikuwa ni hilo la kwanza. Namba 25, tumia kinyume cha neno lililopigiwa mstari kukamilisha sentensi. Na neno lilikuwa limepigiwa mstari ni utumwa. Hili lilikuwa swali mboga sana. Kwa mfano, utumwa ni ile hali ya kutokuwa na uwezo wa kujiamulia. Umekaliwa na mtu mwingine. Mtu mwingine anaamua mambo kwa niaba yako. Lakini endapo wewe itabadilika iwe ni wewe unajiamulia, bila shaka kinyume cha utumwa ni uhuru. Utakuwa na uhuru, freedom. Ni sentensi gani iliyo katika kauli ya kutendwa? Kumbuka hili ni swali kuhusiana na mnyambuliko wa vitenzi. Kile kitenzi kinarefusha na kuleta maana nyingine, na kuna kauli mbalimbali za vinyambuliko vya vitenzi. Kwa mfano, kuna kauli ya kutenda, tunaanzia pale, tuende kauli ya kutendea, kutenda tenda, kutendwa na kadhalika. Kwa hivyo ukiangalia katika sentensi zile ambazo mpewa, swali ni je, ni sentensi gani iliyo katika kauli ya kutendwa? Na bila shaka jibu ambalo lilikuwa sahihi lilikuwa ni ba. Paka, jibu sahihi lilikuwa ni da. Wimbo umeimbwa kwa sauti. Yaani wimbo umetendewa. Hilo wimbo umeimbwa. Huo wimbo haujaimbwa kwa sauti mbaya, umeimbwa kwa sauti nzuri. Lakini ukiangalia jibu la fundi ameshona nguo, pale hakuna kauli ya kutenda, hakuna mnyambuliko wa vitenzi. Mama amemkumbatia mtoto, ametendea mtoto, amemkumbatia kifuani pengine. Paka amekimbiza fanya. Hiyo ni katika kauli ya kutendesha. Anamkimbiza, kwa hivyo anamtendesha. Namba 27 ni kuhusiana na ngeli. Na ngeli ambayo hapa yanazungumziwa ni ngeli ya lili. Kati ya nomino hizo zote zina umepewa pale kama majibu, ni hipi ambayo haipatikani katika ngeli ya lili? Moja kwa moja utaona kwamba nomino giza iko katika ngeli ya lili. Giza li, giza li. Joto li, joto li. Jasho li, jasho li. Lakini neno vumbi wingi wake ni mavumbi, vumbi. Yaani jana jioni baada ya kukaa sana bila kuwa na mvua, upepo ulipovuma kulikuwa na vumbi, wingi wake ni mavumbi. Na nomino vumbi hupatikana katika ngeli ya lia. Vumbi li, mavumbi la, mavumbi ya. Kwa hivyo jibu sahihi lilikuwa ni vumbi. Na tukienda katika swali la 28 ni swali kuhusiana na kipengele cha ngeli, ambapo uliulizwa kombo hapendi kufanya kazi, afanyi juhudi katika jambo lolote. Je, ni methali ipi ambayo inaweza kutumika kumsuta mtu ambaye hapendi kufanya kazi ndiposa aweze kubadilika? Na kwa hivyo jibu sahihi lilikuwa ni mtakacha mfunguni sharti ainame. Hii ni methali ya kumtia mtu shime, kumchashawiza mtu, kumtia mtu shime ili aweze kufanya kazi. Unamtia mshawasha wa kufanya kazi. Namba 29, maana ya nahau msemi omba kibali ni kuomba idhini au kibali ama ruhusa. Mwanafunzi aliomba kibali alipokuwa anataka kwenda nje. Kwa hivyo aliomba mwalimu nini? Ruhusa. Na mwisho mstari mmoja katika shairi, mstari mmoja katika ubeti wa shairi bila shaka unaitwa mshororo. Na bila shaka katika kipindi kijacho nitakuelezea mengi kuhusiana na Kiswahili ambacho kinazidi kutukuka na hata kule China pia wanakitukuza. Kwa hivyo leo tumekuwa na fursa mwafaka ya kupitia baadhi ya maswali ambayo yaliibua tumbo joto, yalikuwa kizungumkuti kwa wanafunzi wengi, tukianzia hapa shuleni mwangu. Kwa hivyo kwa mengi zaidi nenda katika Mafunzo New Curriculum ili uweze kujipata mengi. Please remember to subscribe, share to colleagues, those who live near you and those who live far. Mwalimu wako wa kawaida, mwalimu wako wa kila wakati, Mwalimu Philip, niko hapa kwa ajili yako. Kwa heri ya kuonana.